Habari Tanzania, naitwa Juma Saada, ni mwandaji wa filamu kutoka hapa, lakini sio mwandaji wa filamu tu kutoka Tanzania, ni mwandaji wa filamu kutoka Afrika pia. Nimekuwa mshindi wa tuzo za nyumbani kwa miaka miwili mfululizo, namaanisha 2021 kwa 2022. Nikiwa kama mshindi wa tuzo hizo, nimeweza kubadilisha vingi kwenye safari yangu ya sanaa, kwenye uandaaji wangu wa filamu, kwa sababu tuzo ni kipimo tosha cha kuonesha umekuwa kiasi gani au umebadilika nini, umeongeza nini. Challenge tulizozipata mwaka 2021 zilitufanya tukafanya bora zaidi mwaka 2022. Kwa hiyo vingi tumejifunza, na tuzo za mwaka 2021 zilifungua milango mengi kwenye uandaaji wetu wa filamu, kwa sababu tulibahatika kupata elimu. Tuzo zile ziliweza kututambulisha vizuri kwa waandaaji wa filamu wa nje ya nchi, especially kama Kenya, Uganda na watu wa South Africa. Ilituweka karibu nao na kuona utofauti jinsi wao wanavyoandaa na jinsi sisi tunavyoandaa. Waandaaji wa filamu sio wachoyo. Ilitufanya tukajua vitu vingi ambavyo hatukuwa navyo, na hata tulivyokuwa tunafanya 2021 hatukuwa tunafanya kwa kuvizingatia hivyo. Kwa hiyo tuzo za mwaka 2022 zilikuwa ni ngumu zaidi kwa sababu wengi walikuwa wamepata elimu ya filamu. Kwa hiyo ilikuwa challenge kubwa sana. Safari ya tuzo iliweza kutufungulia njia kibiashara pia. Filamu biashara ilitokana na hizi tuzo kwa sababu tuliweza kuonekana, tulionwa na wadau wa filamu. Namaanisha kuna watu ambao waliona uwezo wetu, waliona filamu zetu na walitokea kuzipa nafasi kwa kuzinunua zile filamu. Kwa namna moja au nyingine ilitufanya tukaingia kwenye mfumo wa biashara za filamu. Kwa hiyo mwaka 2022 pia haikutuacha nyuma, haikutuacha pekee. Tulibahatika kutanua wigo zaidi kwa sababu festival inaonwa na watu wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni njia pekee ya kuweza kukuza ile biashara ambayo tulianza mwaka 2021 kutoka kufanya filamu za mtaa mpaka kufanya filamu internationals. Namaanisha filamu ya mwaka 2022 ilishiriki festivals kubwa nje ya Tanzania pia, na zimeweza kuibuka na ushindi kwa sababu ni filamu ambazo tulizifanya baada ya kuwa tumepata elimu 2021. Kwa hiyo mnaweza kuona namna gani ambavyo tuzo zimetubadilisha au zimeweza kutufanya tukaingia kwenye mfumo wa kibiashara wa filamu. Moja ya kitu kikubwa ambacho bodi ya filamu imekifanya mwaka huu ni kuongeza kipengele cha Best Film East Africa. Hii ni kubwa sana kwetu sisi waandaji wa filamu Tanzania kwa sababu itatufanya tukutane na wale ambao tunawaona best. Itatufanya sisi tuone nini ambacho tuna miss, kitu gani tuongeze. Tuwapongeze bodi kwa kutuongezea hiyo challenge kwa sababu itasaidia kuongeza filamu nyingi nzuri kwa sababu ya ushindani huu ambao upo. Baba wa nyumbani, ni aibu sana kuburuzwa na mgeni wako. Kwa hiyo ni lazima tukaze buti tuweze kufanya beta zaidi ya hizo zinazokuja. Kwa hiyo natamani tuongeze tena na tena na tena tupate za mbali zaidi ili tuweze kujifunza zaidi na tuweze kuimprove. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwa bodi ya filamu, asanteni sana. Tunahitaji hizo challenge ili tuweze kuwa bora zaidi. Mwisho wa kuwasilisha filamu yako ni tarehe 25. Usisubiri, usingoje. Huu ndio wakati wako. Kutoka mtaani huko umekaa na filamu zako labda uko nazo ndani, umeweka YouTube, umefanyaje? Ilete hapa ujipime, uone uwezo wako, uone kipi kimeongezeka, kipi kimepungua. Lakini pia utakutana na waandaji wa filamu wengi ambao watabadilisha mengi kwenye safari yako ya sanaa. Wengi hamkuwa mnanifahamu before, mlinifahamu zaidi baada ya tuzo hizi. Kwa hiyo natamani muelewe hicho kitu, natamani muamke, mje nanyi muweze kutambulika, nanyi muweze kufanya filamu kama biashara, nanyi muingie mchanje mbuga. Msifanye filamu kwa ajili ya Watanzania tu, mfanye filamu kwa ajili ya Kenya, Uganda, mfanye filamu kwa ajili ya maplatform makubwa kama Showmax, mfanye filamu kwa ajili ya Netflix. Mbadilishe mawazo yenu, ni kuja hapa kwenye tuzo za nyumbani. Tuzo za filamu mwaka 2023, filamu ni biashara.